Hiyo love unayoiona ya I love you, I love you, umemkimbilia mtu, umemkiss, I love you, hiyo sio ndoa. Unajua watu wengine ndoa wanawaza ile I love you, na wanawaza ndoa, wanawaza sex. Sex sio ndoa. Sex ni ya dakika 10. Maisha ni ya miaka na miaka. Kwa hiyo waza maisha kwanza. Hebu muulize kitu gani kimemfanya apige makofi huyo kijana. Kwa hiyo watu wengi wanawaza ndoa it is on the sexual satisfaction. Wanawaza ndoa ni utosherevu wa sex, sio. Na utakapochagua ndoa kwa vigezo vya sex au kwa vigezo vya mapenzi hayo, you are lost forever. Kuna watu ambao anaweza kukuonyesha mapenzi hujawahi kuona, lakini bado he is a male, he is not yet a man. Anaweza kukuonyesha mapenzi ya ajabu, lakini huyo mtu ni wa kiume, hajafikia kuwa mwanaume. The Bible is full of boys, as I tell you. The church is full of boys. Kwa hiyo watu wengi wanadanganyika na kile anachoona, ile I love you, I love you, I love you. Hiyo yenyewe I love you sio love. Hiyo I love you is a confession of love. But you should ask, what is really love? Ile nakupenda sio upendo. Ile nakupenda ni ukiri wa upendo. Lazima kiwepo kitu kingine ambacho unakiita sasa ndio upendo wenyewe. Ile nakupenda sana, hiyo sio upendo, hiyo ni ukiri wa upendo wenyewe. Lazima kiwepo kitu ambacho ndio upendo wenyewe. Sasa kile kitu ambacho kinaitwa upendo wenyewe, wengine wanafikiri zawadi. Ananiletea zawadi, nikimpigia simu ananisaidia, nikiwa kwenye matatizo ananisaidia. Hiyo nayo sio upendo, hiyo ni tendo la upendo. It is an action of love. Sio upendo. Na ndio maana watu wengine wanachanganyikiwa hapa. Nikiuliza mmoja mmoja, kuna binti amemsaidia yule mchumba wake fedha. Unamsaidia, unafikiri kwa kumsaidia fedha yule kaka atakuchumbia. Unapoteza muda. Unasaidia mtalii, atakuja kukuacha na utachanganyikiwa kweli kweli. Mchungaji, nilikuwa karibu naye, mimi nilikuwa namlipia kodi ya nyumba, mimi ndio nilikuwa namvisha nguo, uliokuwa na mwana tai yake alikuwa mimi. The man who say, hakika simjui mtu huyu. Why? Kwa sababu is wrong. Upendo ni nini sasa basi? Nimesema ile neno nakupenda, nakupenda bado sio upendo. Ni ukiri wa upendo. Sasa unaposema I love you, hii neno I love you yenyewe sio love, yenyewe ni ukiri wa upendo. Mtu anapokuletea zawadi, anakulipia si kodi ya nyumba, utakuja kuumia. Kwanza wewe kaka, ni aibu kulipiwa kodi ya nyumba na yule dada. Wewe ndio engine, ni kama engine ina, na wewe dada ni aibu kwako wewe. Kwa sababu huyu mtu wewe unamfacilitate ili kwamba namsaidia ili kwamba niolewe naye, ni mkeep karibu. You will be surprised. You will be surprised. There will be a shock. Ndio maana kuna watu hapa walipata shock ya namna hiyo. Mchungaji huyo kaka unayemuona huyo mchungaji wa wilaya ya Mwambilimbi. Huyo mchungaji nilikuwa namlipia kodi, nilikuwa nafanya nini, nilikuwa nafanya nini. You will be very shocked. Never and never again think by facilitating someone financially in terms of monetary that that guy will love you. He is making you an ATM machine. Huyu mtu amekutengeneza kuwa kadi ya ATM. Usifikiri anakupenda. Don't. Kwa hiyo neno nakupenda unalolipata kwa mtu ni ukiri wa upendo, lenyewe sio upendo. Ndio maana unawaona watu wanaofanya wanaozini wanaambiana I love you, I love you, I love you, I love you. Wanazini, baadaye wanaanza kukuta jamani tumetenda dhambi. Hiyo love imeenda wapi? Hiyo haikuwa love. Hiyo ilikuwa ni machinery ya kuwatafuna, kuwapelekea kuharibu maisha yao. Therefore nakupenda, nakupenda sio upendo wenyewe. Kumpa mtu fedha, kumpelekea mtu kadi ya happy birthday, kumpelekea mtu kadi ya get well soon, kumpelekea mtu, kumfanyia mtu happy birthday au kumpelekea keki sio upendo. Hayo ni matendo ya upendo, actions of love.
Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Mapenzi na yenyewe hayo, love hiyo ina matendo ya upendo. Kama hivyo kumsalimia, how are you, umeamkaje leo, umekula, sio upendo, ni matendo ya upendo, actions that tells that the guy somehow somewhere he has the actions of love, but it's not love by itself. If it was love by itself, why did this guy give you all what you wanted and yet he left you in the future? Kama ilikuwa ni kweli, kwa nini huyu mtu alikupa kila kitu kinachotakiwa baadaye akakuacha, akakuabandon?